Maybach hii hapa hii. Mimi nauza milioni 49 na laki 8 tajiri.
Kwa Chief Godlove. Chief Godlove ile Maybach ile nini wanaita Maybach au Maybach? Maybach. Ile historia ile gari ni ya Mwarabu, ile ni namba B. Kilichofanyika alivyonunua ile gari, kanunua kwa kuungaunga, kwa kumpa deposit yule Mwarabu. Ni mtu mmoja tunamhifadhi, ana magari mengi ya kifahari. Sawa? Sijui unanielewa, akampa nusu nusu. Kwa alivyompa nusu nusu ile gari ikaenda kupigwa rangi Arusha. Sawa? Kilichobaki usajili wa ile gari ni namba B kama sio BA. Sawa? Akaweka jina lake. Ile ndio gari ambayo kalipa kidogo kidogo kwa installment. Tena milioni ilikuwa 32.
Bwana mtazamaji wa G24 TV pamoja na Rich Media, si tumefika hapa katika kilinge cha Tazgenius, King of Medicine, mfalme wa dawa Tanzania na mganga anayejiganga, tusisahau hilo bwana. Mageti mengi, takriban mageti 11 mpaka tumefika hapa kilingeni, tena tukipokelewa na mapanzia pia. Bwana, habari za muda mrefu, hatujaonana siku tatu hizi. Tazgenius,
Mimi nipo ni ubize tu wa kazi.
ubize wa kuwahudumia watu wanaohitaji tiba asilia kutoka kwako.
Sahihi.
Sasa wakati ubize wa kazi ukikuandama, watu wakihitaji tiba kutoka kwako, bwana, mtandaoni yameibuka mapya na mengine mengi, yakiwemo miongoni mwao mwa hayo mambo ni hili hapa. Alitokea bwana mtu ambaye wewe unasemaga kwamba jamii isimchukulie kama mtu ambaye inapaswa kumwamini, badala yake impuuzie, akisema kwamba ana Maybach au Maybach kama nitakuwa sahihi, ambao kainunua kwa milioni 700 ya Kitanzania. Wakati yeye akitangaza hivyo, akatokea mzee wa kusema ukweli, mzee wa rura au mzee wa kunyooka, mnamuita bingwa wa magari used. Yeye akasema kwamba ogopa matapeli, ogopa uongo na puuzia trending zisizokuwa na maana. Gari hiyo inauzwa kwa milioni 49 tu na laki 8 ya Kitanzania. Kipi ni kipi? Ukweli ni upi? Uongo ni upi? Tazgenius.
Kwanza pointi yako nishaijua. Wewe unagonga pale kwa Chief Godlove. Chief Godlove ile Maybach ile nini wanaita Maybach au Maybach? Maybach. Ile historia ile gari ni ya Mwarabu, ile ni namba B. Kilichofanyika alivyonunua ile gari, kanunua kwa kuungaunga, kwa kumpa deposit yule Mwarabu. Ni mtu mmoja tunamhifadhi, ana magari mengi ya kifahari. Sawa? Sijui unanielewa, akampa nusu nusu. Kwa alivyompa nusu nusu ile gari ikaenda kupigwa rangi Arusha. Sawa? Kilichobaki usajili wa ile gari ni namba B kama sio BA. Sawa? Akaweka jina lake. Ile ndio gari ambayo kalipa kidogo kidogo kwa installment. Tena milioni ilikuwa 32 kwa sababu alitaka kumwachia. Sasa my nini?
Tuite Maybach.
Maybach. Sasa ile Maybach ya chifu ile ni toleo la mwisho la kizamani, lakini imeupgradiwa ilipoenda Arusha kupigwa rangi. Sawa? Na ile gari ni ya kawaida. Sasa kama amekuja kudanganya, kadanganya kujifurahisha. Na unajua yule bana, yule kabila gani yule, mtu wa Iringa, mtu wa Mbeya, anapenda majivuno kwenye vitu, wewe mwenye Mnyakyusa.
Mtu wa Mbeya. Nyakyusa.
Yale magari mengine unayoyaona ya mzee wetu Rugumi, hata juzi tu Rugumi kampa Rolls Royce hapa kwenye sherehe ya Gigimane. Kwani Gigimane ile Rolls Royce ya kwake? Hizi mzee Rugumi ni mtu wa kujitoa, kampa. Kuna magari mengine yalikuwa anasumbua, kampa kijana, akapiga piga rangi, katia mastika yake sijui G1 G ngapi sijui G ngapi, ili mradi auzie, kwa sababu yule anapenda mabawa na ana mabawa, kwa hiyo unamwacha. Lakini kuongopea watu ni huruka yake kijana. Akikua akipata ataacha.
Kwa maana kuja hadharani public na kuambia watu kwamba gari ni milioni 700 ya Kitanzania, huku mtu akitangaza milioni 49, na wewe unatuambia kwamba ile gari ni namba B au A ambayo alilipa kidogo kidogo kutoka kwa Mwarabu.
Milioni 30 ile gari kanunua. Ile Chief Godlove ile gari kanunua milioni 30. Yule jamaa anaitwa nani? Hamza nani alimpeleka akampa 500,000. Ile gari imelipwa kidogo kidogo, ilikuwa ni ya vijana fulani wa Kiarabu, ilikuwa inakaa tu chini. Kwa hiyo ile gari kalipa kwa installment hiyo, lakini hizo zingine unazoziona zile ni motion kwenye motion. Hamna gari yake hata moja, ile ni bana nitafanya hivi nitafanya hivi. Sawa? Gari yake pale nahisi ni moja au mbili, nazo amelipa kidogo kidogo, sio za kwake.
Hizi drama mpaka lini sasa?
Drama si ndio maana anakonda, si unaona amebaki fuvu kwa sababu anawaza mengi. Anawaza waongopee watu, anawaza sasa nitaonekanaje, anawaza sasa hivi niko hapo. Unajua Kenya maisha ni magumu.
Kenya unatakiwa uwe na vyanzo kweli kweli, lakini ukienda Kenya kwa kutapeli, kwa kutumia utapeli, ukaamini maisha yatakaa hivi, Bongo unaweza ukaokota na yule Bongo kaharibu, nitakupa kodi. Kwa nini kaharibu kakimbilia Kenya? Mimi namuonea huruma na mshauri, maisha anaoishi ni maisha kama ya jela, ni maisha magumu mabaya ambayo kwa kijana kama yule ataishi, lakini hatakuwa na furaha ya kuishi kama vijana wengine. Aache ulimbukeni, ushamba na uongo, aishi kawaida. Kama huna huna, wakati ukifika ni wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu.
Tuanzie hapo. Bongo karibu nini?
Historia ndefu, ana kipusa yule. Kipusa yule. Alafu yule aliyemletea miausho ni mtoto wa mjini. Kwa hiyo anajua kabisa yule niliyemletea ni mtoto wa mjini. Michezo michezo yao hivyo hivyo, akataka yeye kuzidi michezo. Sasa kuzidi michezo, jamaa akawa anamtafuta afu kapata mchongo. Kwa kule Kenya kuna jamaa mmoja ajifanya Freemason, ni matapeli hawa hawa, ndio kampokea. Kwa hiyo anakaa pale anakuwa anachanga kulipa renti nini, hiyo hiyo michezo ya kuwatapeli watu, mara Freemason, mara pete ya nini, mara nini, njoo jiunge na chama. Hivyo wewe mwanachama Freemason anakaa TikTok kujisema yeye Freemason, wewe ni njaa hizi. Kwa hiyo sisi tunawajua na tutawasema na hawana la kutufanya.
Sasa Tazgenius kwenye moja ya maongezi yake ameonekana akisema kwamba sawa, nyie ni watoto wa mjini, nyie ni watoto wa Dar es Salaam, yeye ni mtoto kutoka shamba tu, mtoto wa mkulima, yeye ni mtu ambaye kwamba amekuja mjini kujitafuta, lakini amejipata kuliko wenye mji wao, anamiliki magari ya gharama kubwa ambao ni ndoto zenu ambao nyie bado hamjaweza kuyamiliki. Hii ni kama statement kaituma kwenu, ni kama kwamba licha ya maneno na kumsema kote, lakini bado anaendelea kupanda ngazi, yani akimaanisha kwamba japokuwa nguruwe anachukiwa na dini nzima, lakini bado ananenepa.
Sasa kama kuongea, kila mtu si ana haki ya kuongea, utamziba mdomo, lakini utapoongea sana ukweli si unaishi unabaki, uongo wako unakuwa kama umejifurahisha.
Ndio. Hapana. Ndio.
Ushawahi kuona mlevi alielewa yuko klabuni akiongea akipiga kelele, kesho hamzikumbuki zile kelele, mnakumbuka mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni mtoto, akikua ataacha.
Akikuwa tatu.
Na hakuna anemchukia, tunampenda sana, apambane sana, lakini mji kaja kwa pupa.
Aha, kia.
Kaja kwa pupa, na anapokuja kwa pupa asitukane watu waliowakuta, hiyo ni adabu mbaya, ndio maana watu wanamwanika. Chifu hajawahi kumiliki hata milioni 70, ndugu yangu.
Ya, yani mwenyewe kumiliki.
Milioni 70 hajawahi kumiliki toka na utapeli wake. Wallahi ninaapa, kama Chief Godlove akikuonyesha akaunti yake hata na milioni 80 au 70, sawa, mimi akanishtaki nimlipe.
Sasa Tazgenius, watu wanakuja wanasema kwamba kama mtu alishaye kumiliki mpaka wasanii sembuse milioni 70
Sasa nikwambie kitu, hivi wasanii wanaowamiliki Chief Godlove wana majina? Si unawasikia ni underground?
wanajitafuta.
Wanajitafuta. Wewe unashindwa kummiliki msanii anayejitafuta? Bwana, vitu vingine vinatakiwa viwe vya akili. Hebu kamwambie Mungu wangu. Ngoja tuchukulie mfano msanii mdogo tu ambaye ni msanii mimi namuonaga mdogo, ana makeke sana. Kama nani?
Nani?
Wana njaa njaa, ila ngoja mwenye wafadhali kidogo. Hivi mfano anaweza akammiliki nani? Wenye njaa njaa kidogo. Kidogo hawana kitu, kama mfano kama Mbosso anaweza akamiliki Chief Goodlive?
Sasa
Hawezi, eh? Si anamiliki wasanii ambao wanachipukia, si hawana majina? Hivi wasanii ambao wana majina wamekaa uswahilini, wamepigwa na vumbi huko, mlo mmoja huko, ukimwambia njoo ukae hapa utakula, nitakununulia nguo za midoli midoli, utavaa pamba, nitakupeleka klabu, nitakuwekea shooting, na watu ndoto yao ni kutoka, anakataa.
tunakubali.
Si unakubali?
Ndio.
Sasa wewe unashindwa kummiliki msanii, wewe mwenyewe unaweza.
Sasa watu wameenda mbali zaidi wakasema kwamba achilia mbali kumiliki, achilia mbali kugharamia production ya msanii kuanzia kwenye nyimbo mpaka video, zile safari za ndege hapa tu Nairobi, Nairobi tu Dar es Salaam.
Wewe mwandishi hujatoka bado, eh?
So mimi.
Yani hujatoka kwa sababu vitu unavyouliza ni vyepesi.
So mimi.
Wewe kupanda ndege kwenda Nairobi huwezi?
Kwa maana hii hapa nawasilisha kile ambacho watu wamekisema. Kwa maana vipi? Wanasema kwamba unaweza ukawa nacho lakini sio mtoaji.
Sasa ngoja nikupe kodi. Ngoja nikupe kodi. Wasanii wengi unaoona wakubwa, hawa wasanii wanaowaproducer au wasanii wanaowasimamia, huwa wengi wanakopa. Wasanii wengi wanasimama kwa mikopo.
Sawa? Yule akikopa benki akajua hela itarudi, amsimamishe msanii fulani ili kwenye nini wanaita YouTube, kwenye nini, kwenye gram sijui nini apate. Yule ndicho anachofanya. Hata Diamond mwenyewe, wasanii wengi anawekeza hela kwa kukopa. Yaani nisikilize, hizi benki zina siri kubwa. Wengi unaoona haya ni kukopa. Kwa hiyo kukopa ni sawasawa wewe unakopa alafu ukaanzishe biashara, ndicho kinachofanyika kwa sababu mziki ni biashara. Kwa hiyo hizo mbwembwe zisikutishe kijana. Hata wewe unaweza, kama unahisi njia ni ndefu, njoo nikupe njia.
Bwana Tazi, wanasema kwamba hata show off pia inahitaji gharama. Kwa maana hii hapa, huwezi kushow off ukiwa huna kitu mfukoni. Aidha iwe ya mkopo, aidha uwe unatoa cash, lakini kuna gharama lazima ilipwe. Anachokifanya Chief Goodlove sio kila mtu anaweza akafanya kwa mujibu wa watu. Kwa maana mpaka anafanya kile kitu kuna nguvu inambaka hapo nyuma, au aidha anajibaka hapo yenyewe. Kwa maana wanasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tutoke huko tuseme kwamba anaweza akawa asiwe na pesa kiasi hiko, lakini akawa na pesa ambayo inaendesha lifestyle ya maisha yake. Unakubaliana na hii kauli?
Sasa usiseme ana pesa, sema anajimudu kimaisha yake.
Kumbe ni anajimudu.
Kwa hiyo lenki yake. Hata wewe unajimudu kwa level yako. Kwa hiyo yule anajimudu kwa level yake, ila katika swala la kutoka au kumiliki fedha bado. Ila ana ndoto nzuri kwa sababu anaamini, tumuombee siku moja ndoto zake zinaweza zikawa za kweli.
Sasa Tazi, mimi ili nilikuwa sitaki kulifikisha, lakini inabidi nifikishe kwa sababu wanasemaga kwamba wewe ni computer accuracy, kwamba kila kitu unakijibu kwa wakati. Kwenye moja ya post ambayo tuliweka katika mtandao wa TikTok, mtu akaja akasema kwamba na tulipini kabisa. Alisema kwamba kama ni rahisi kutoka, basi kila mtu anatamani kutoka. Tungemwona pia Tazgenius naye akitoka, kwa maana tusiishie kumuona kilingeni, tukishie kumuona kwenye sehemu mbalimbali kubwa na maarufu akiendesha lifestyle yake. Huyu unamjibu vipi kwamba kutoka kwako wewe ni maamuzi, kutoka kwako ni kipato, au ni vitu kwamba muda sahihi kwako hujafika?
Huyo atakuwa ni mgeni, mwambie anifuatilie vizuri.
Mgeni.
Alafu kitu kingine ajue kutofautisha kwenye kuigiza na maisha halisi. Sasa kama anataka wote tuwe waigizaji, mwambie anifuatilie. Mimi sio muigizaji, mimi ni mfanyaji, mimi ni action man, mimi ni presenter man.